I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord.
I am a soldier in the army. I am a soldier in the army. I am a soldier in the army. I am a soldier in the army of the Lord. Weka saluti. I am a soldier in the army. I am a soldier in the army. I am a soldier in the army. I am a soldier in the army of Weka saluti. I am a soldier in the army. I am a soldier in the army. I am a soldier in the army. I am a soldier in the army of the Lord.
Matthew 4 chapter 4, it says, "Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God."
We have a memory verse. Psalms 33 verse 4, it says, "The Spirit of God has made me, and the breath of Almighty God gives me life." Thank you.
We have a memory verse. Psalms chapter 19 verse 105. It says, "The word is the light to my feet and a light to my path." Thank you.
Matthew 24 verse 35, it says, "Heaven and earth will pass away, but my word shall not pass away."
John 8 verse 32, it says, I will, and you will know the truth, and the truth will make you free. Thank you.
In front of you is Sunday School of Grace Tabernacle, ready and happy to present to you a poem entitled So sit back, relax, and enjoy. Be our guest.
Respect, respect. Where did you go? In the past, people greet each other shikamo. But nowadays, people greet each other niaje manze. Respect, where did you go? Respect, respect. Where did you go? In the past, people sang cha kutumaini sina. But nowadays, people sang kwangwaru. Respect, where did you go? Respect, respect. Where did you go? In the past, people wear smart clothes. But nowadays, people wear tumbo cut, mgongo wazi, and mini skirt. Respect, where did you go? Thank you. God's love is so wonderful. God's love is so wonderful. God's love is so wonderful. Oh, wonderful love. So high you can't get over it. So deep you can't get under it. So wide you can't get around it. Oh, wonderful love. God's love is so wonderful. God's love is so wonderful. With God's love, we have good friends. With God's love, we have great parents. Oh, wonderful love. God's love is so wonderful. Thank you. Nipishe njia, nipeni nafasi, Nimuonyeshe Mungu nilivyofurahi, nipishe njia, nipeni nafasi, nimuonyeshe Mungu nilivyofurahi. Natamani kuruka nifike kule, nimuonyeshe Mungu nilivyofurahi, nimweleze kwa kinywa changu mwenyewe kwamba nimefurahi kwa uwezo wake Bwana. Nashukuru, mimi nashukuru kwa kunipenda bila mwisho, sina cha kusema, cha kusema tu. Mimi nashukuru kwa kunipenda bila mwisho, akanitoa kutoka shimoni akaniweka juu ya kinanda. Nimuonyeshe Mungu nilivyofurahi, natamani kuruka nifike kule, nimuonyeshe Mungu nilivyofurahi, nimweleze kwa kinywa changu mwenyewe kwamba nimefurahi kwa uwezo wake Bwana. Nashukuru, mimi nashukuru kwa kunipenda bila mwisho, sina cha kusema, cha kusema tu. Mimi nashukuru kwa kunipenda bila mwisho.
Nafurahi kuona kila mmoja. Kwa majina ni Pastor Joyce, nimeokoka. Yesu yu hai ndani yangu. Ameniokoa, amenihifadhi na amenilinda akiwa na kusudi na sababu. Bwana asifiwe. Nawakaribisha wote wanaotuangalia kwa mtandao wakifuata ibada. We welcome you in Jesus name. Ni wakati mwingine tulisikie neno la Mungu yenye kichwa matamanio ya moyo wa Mungu kwa mwanadamu. Bwana asifiwe. Mungu aliumba mwanadamu, akaumba kila kiungo, na baada ya hiyo yote aliweka pumzi ambaye ilifanya haya matope ikawa uhai. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe ni udongo, lakini kilicho ndani yako ambacho kilitoka kwa Mungu, that is what God desires to worship him. Bwana asifiwe. Hicho kenye Mungu aliweka ndicho anatamani kimwabudu. Na makusudio ya Mungu kwa mwanadamu na sababu ya kumuumba, alimuumba ili aweze kumwabudu. Bwana asifiwe. And God desires the true worship. Hallelujah. The true worship ambaye inatokana na moyo ambaye aliumba. And Jesus is the breath of life. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Mungu alikuumba akaweka uhai, na uhai huo ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Okay. Ninene kidogo kuhusu moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na huu moyo ambaye Mungu baka aliweka pumzi yake ndio wewe uweze kufunction, uweze kutembea, uweze kufikiria, uweze kufanya jambo lolote. Ambaye ni Mungu aliweka hiyo pumzi. Aliumba moyo na akaiweka pumzi. Na kwa sababu ya Mungu kuumba mwanadamu, makusudio yake ilikuwa ni kwamba mwanadamu amwabudu Mungu. Na moyo is the center and the source of the whole inner life. Bwana asifiwe. Yes, of the whole inner life. Yani ndani, yote ya ndani ni moyo. Praise the name of the Lord. And the inner life is about your thinking. Hallelujah. Is about your feeling. Praise the name of the Lord. And the willing of a man. Thinking, feeling, and willing. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yes. Mambo matatu. Thinking, willing, feeling. Now I come to the Bible that you guard your heart. Hallelujah. You guard your heart because your heart thinks, your heart feels, and your heart wills. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utatamani tu moyo wako uingie tu matakataka zote zenye unaweza kubali ziingie, kwa sababu you are the guardian of your heart. Na wewe ndio unaweza kubalia kenye unataka kiingie kiingie. Proverbs 6, chapter 6, verse 20 to 29. My son, keep your father's command. Do not forsake the law of your mother. Bind them continually upon your heart. Tie them around your neck. Verse 22. When you roam, they will lead you. When you sleep, they will keep you. When you awake, they will speak with you. For the commandment is a lamp, and the law a light. Reproofs of instructions are the way of life, to keep you from the evil woman, from the flattering tongue of seductress. Do not lust after her beauty in your heart, nor let her allure you with her eyelids. For by means of a harlot, a man is reduced to a crust of bread, and adulteress will prey upon his precious life. Can a man take fire to his bosom and his clothes not be burned? Can one walk on hot coals and his feet not be seared? The last verse. So is he who goes in to his neighbor's wife. Whoever touches her shall not be innocent. Na Yesu akafundisha kuhusu uzinzi. Inaanzia ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wakati Yesu alikuwa katika ulimwengu, alifundisha watu na akawaambia, kutenda dhambi sio tu kitendo chenyewe, lakini kutenda dhambi kinaanzia ndani ya moyo. Umetamani, umekusudia, umepanga, alafu umeenda umeitenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa akasema hata kuona na kuwaza tayari umetenda dhambi. Na kufanya kitendo chenyewe bado umefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu inaanzia ndani ya moyo. Haungeifanya kama ungeulinda moyo wako, hiyo kitu isiingie, ikue na iive ndani ya moyo, alafu baadaye ukaikubali ikuongoze na ikuelekeze kwenda kuitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Proverbs, do not lust. Hiyo 6 tumesoma verse 25. Do not lust in your heart. Usitamani. Umeona mtu mwingine amevaa vizuri, umetamani. Umeona mtu ako na kitu kizuri, hicho kitu umekitamani. Wacha kukitamani. Shukuru Mungu na mwambie Mungu, nipe kizuri kuliko hicho chake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu chako ni kizuri kuliko cha huyo mwingine. Sasa wacha kutamani, kwa sababu ukitamani cha wenyewe utachukua kile ambacho si chako. Lakini ukiambia Mungu ni asanti kwa sababu ako na kitu kizuri, lakini ninaomba nipe yangu ambaye ni nzuri na inatoshana na mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na inakufaa wewe kwa sababu unaomba kikiwa chako. Kwa hivyo inaanzia ndani ya moyo, ikitoka ikienda. May the Lord help you and me to take your words and bind them upon my heart. When I walk, may they guide me. When I sleep, may they watch over me. When I awake, may they speak to me. May they be like a lamp and a light, keeping me on the way to life. Guard my heart, O Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mark 12 verse 28.
Then one of the scribes came and having heard them reasoning together, perceiving that he had answered them well, asked him. Sasa alikuwa anamuuliza Yesu, which is the first commandment? Jesus answered, the first of all the commandments is, hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Verse 30. And you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. This is the first commandment. Bwana Yesu asifiwe. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote. Bwana asifiwe sana. Yaani hakuna kitu umejibakishia. Zaburi ilikuwa inasema mpende Mungu na moyo wako wote, na kila kitu chako na kile chochote unachokifanya kimpende Mungu. Fill my heart with love today through your Holy Spirit. Upendo ni tunda la Roho. Bwana asifiwe. Na pasipo hilo tunda, na pasipo kusaidiwa na Mungu kupata hilo tunda, hautaweza. So it is through the Spirit of God that you receive the fruit of the Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yes. And number 3, focus not on the outward appearance, but on the heart. Hallelujah. Usiangalie, usifocus na usiconcentrate sana na nje, lakini ndani. Na Yesu akawaambia, wacha kuosha kikombe chako nje, kioshe ndani, alafu ukitoe na nje. Na kilicho ndani ya moyo ndicho kinachotoka katika kinywa chako. Bwana asifiwe. Kulingana na ni nini umejaza. The fullness of the heart comes out of the mouth. Bwana asifiwe. Imejaa. Kenye nitaongea nitanena tu kilicho ndani ya moyo wangu. Na ndipo unakutaga mtu anaongea, na wakati anaongea ile vitu anaongea hata hutaki kukaa karibu na yeye kwa sababu hautaki kuisikia. Unajuaga tu huyu moyo wake umejaa hiyo vitu, na wewe ndani yako hauna hiyo vitu. Then that is not the person to be with. Kuwa na yule mtu ambaye anakufaa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua rafiki si bora rafiki, ni rafiki wa dhati. Na rafiki wa dhati ni rafiki ambaye is a friend indeed. Mtu ambaye unaamini, mtu ambaye unaweza muaminia kila kitu yako, unaweza mwambia kitu kinachokuuma, kinachokusumbua. Haleluya. Na akuwe wa kusimama pamoja na wewe. Lakini kama huyo mtu hawezi simama pamoja nawe, huyo ni rafiki kweli? Okay, atakuwa ni jirani maybe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukiniangalia hivi, nikikuangalia, umevaa vizuri kabisa. Lakini tukifungua moyo, ni mtu tofauti na wewe mwenye tunakuona. Bwana asifiwe. Kwa nini ndani isitoke, isidisplay nje? Haleluya. Ndani, unajua tunaoshaga sitting room, lakini ukiingia bedroom hata kitanda haijatandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu we focus on the outward. Unapata mtu amepaka rangi nje, ndani ukiingia ai ni kama unarudiki nyuma kwanza kuangalia, na nimeingia hiyo nyumba kweli? Bwana asifiwe sana. Yes, it speaks volume. Inasema jinsi ulivyo kuanzia ndani kutoka nje. Hallelujah. And this speaks of the hypocrisy. Then he said to them in his teaching, beware of the scribes who desire to go around in long robes, love greetings in the marketplace. 39. The best seats in synagogues and the best places at the feast. Yani, hawa wanavaa manguo mrefu na kutembea waonekane, wanaenda kwa masherehe na kukalia viti za mbele na wajionyeshe venye wametoa pesa mingi. Hajao ni kujionyesha because they focus on the outward appearance. Lakini Mungu hajalishi umetoa pesa ngapi, kwa sababu yeye anaangalia moyo ambao umetoa hiyo kitu umetoa.
Bwana Yesu asifiwe. Because he focuses in the heart and not the outward appearance. Then verse 40. Who devour widows' houses and for a pretense make long prayers. These will receive greater condemnation. Imagine, wanawadanganya na afanye maombi mrefu ambaye ni ya kujifanya. Bwana asifiwe sana. Hakuombei kwa sababu anakuombea ikiwa genuine. Anakuombea tu ndio usikie ni mrefu. Lakini ni ya wapi? Ni ya hapa nje, lakini ndani. Hallelujah. Now Jesus sat opposite the treasury and saw how the people put money in the treasury, and many who were rich put in much. Naona wenye walikuwa na pesa mingi waliweka mingi kwa sababu wana mingi. Lakini mwenye alikuwa na ndogo, then one poor widow came and threw in two mites, which make a quadram. So he called his disciples to himself and said to them, assuredly I say to you that this poor widow has given in more than all those who have given to the treasury. Yani huyo mwenye ametoa hiyo kidogo, ametoa nyingi kuliko wenye walitoa mingi kujionyesha, na yeye alitoa ile alikuwa nayo apendeze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And this is what Jesus called the hypocrisy. Kwa sababu unafanya kujionyesha, ulitoa uonekane, ulipeana ujulikane. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anaangalia, nilikupea kitu kidogo tu, ulikuja kwangu nikakupea chai, but with a clean heart, and God will bless me. Hiyo nyumba yangu itaikosa chai ya wageni. I gave it genuinely. Hallelujah. Nikakupea kanguo, nilikupea roho safi, sitawahi kosa ya kuvaa, watoto wangu hatawahi enda uchi. Bwana asifiwe. Lakini Mungu aliangalia ndani ya moyo. Lakini kama nilitoa nikakupea kenye kimeraruka, sikukupea. Hiyo nilitoa, ningechukua, ni sawa na kuchukua niende nichome kuliko nichukue nikupatie, kwa sababu hata hutaitumia. Sikukusaidia na sikukupea, lakini nilitoa kupunguza wardrobe yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ningekupea na nikupea ile mzuri, mpaka nikikupea nasikia uchungu, then I'm blessed. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. And the leaders during Jesus' time were concerned about the outward appearance. Na ndio hawa alikuwa anawaambia, wanatembeaga waonekane, wanaombaga kwa barabara waonekanage wanaomba. May God help us to walk according to his desires, to worship and please him and him only, and not the neighbor and not whoever amekuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakifanyaga haya yote, wanaangamiza wale ambaye ni maskini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini uangamize maskini, mjane, yatima, wazee kabisa? Badala nikuje niwasaidie, ninaenda kupea mwenye anayo ndio nionekane. Tuko kwa group kwa sababu tunataka nikifanya, nikikufanyia na wewe utanifanyia, so nitakuwa nimelipwa thawabu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yule ambaye hakujagi na hayuko kwa hiyo group, hatutawahi mchangia. Si hayuko? Si haunganagi na watu? Hello? Haunganagi na watu. Kwa hivyo sisi wenye tumeungana, we are more special, we are more important, na tunajua sisi hakuna siku tutapungukiwa, kwa sababu niko na huyo rafiki mwenye najua atanisaidia. Lakini yule ambaye hana wake, na yeye kulingana na sisi hashirikianagi na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. May God deliver us. Kwa sababu nikifanya ndio unifanyie, I have already received my reward. Kwa hivyo nikienda mbinguni, I have no reward. Lakini nikifanya na nitoke niende zangu, tenda wema nenda zako, tenda wema sahau ulitenda, then in heaven you will receive your reward. Bwana Yesu asifiwe sana. And may God deliver us, because this is a bondage tumejiingiza sisi wenyewe tukijua na hatujui ya kwamba haitusaidii. Sisemi usiende group, sisemi usifanyie mtu mwenye kufanyia, but remember, kuna yule ambaye unafaa kumfanyia Na usigojee akufanyie. Never expect a reward. Hata usigoje akuja akwambie nimeshukuru, asanti sana. Mfanyie, wachana na yeye. And when you have done that, you have done that to God. And you have done that as an act of worship to your God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And keep your heart holy and healthy. Bwana asifiwe sana. Na kama itapatikana muda mwingine tutamaliza hizo zingine. Hallelujah. Because you need to guard your heart and do it right and do according to the word of God, expecting no reward. Hallelujah. Because your reward is in heaven. Is only God who pays. Wewe naye sababu ulikasirishwa na huyo mwenye hakukupea. Wacha kulipisha kisasi. Vengeance belongs to God. Bwana asifiwe sana. Na Mungu ndiye anajua kama atakusaidia ama hatakusaidia. And he knows how to work your ways out kwa hiyo shida ulio nayo, mahitaji ulio nayo, mambo yako unataka kufanya. Bwana asifiwe sana. Lakini sana guard your heart. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu atakulindia. Ukifungua ile mlango nani hataingia? Kila mtu mwenye anataka. Ukifunga, umefunga. Hata vumbi haiwezi ingia. Lakini ikiwa wazi, si paka, panya, umbwa, ng'ombe, kila kitu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuseparate aje na hayo mambo? God remember mercy. Tumainia Mungu, penda Mungu, guard your heart, because this heart is what God desires. Imwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na Mungu atusaidie, Mungu atuongoze. Na jua, unaonaga meli ikisimama kwa maji, unashindagwa imesimama, unaona tu ikicheza cheza hivi, unashindwa mbona haibebwi na maji. Lakini kule chini kuna mahali wanaingizaga kichuma na inashika. This is what we call an anchor. Imeunganishwa na hiyo, so haiwezi songa. Itashinda ikizunguka hapo, inapepetwa na upepo, mawimbi inakuja, iko tu, lakini haisongi. Bwana Yesu asifiwe. Let God be your anchor in Jesus' name. Baba, tunakuinua. Tunasema unastahili ewe mfalme, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakutumainia wewe. Wewe ndiye uliye na nguvu na mamlaka katika maisha yetu. Jehova, tunaomba kukupendeza. Tunaomba kutembea kulingana na neno lako. Tunaomba Baba kufanya mambo kulingana na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Tunajua Jehova hatujasimama na hatujakupendeza, lakini Jehova tuongoze, tusaidie, tusamehe Bwana, tutakase, tukakubalike mbele zako, and give us a new beginning, O God, that from this day, my Father, we will depend unto you and we will do everything, O God, as an act of worship unto you, to give you glory in the name of Jesus. We thank you, we honor you, and we declare, Jesus, that you alone you are God. In Jesus' mighty name, I do pray and I believe. Amen. Na Mungu awabariki sana.